E bwana, hatimaye lile jambo ambalo limekuwa likisubiriwa na watu wengi, wanasoka wengi, hatimaye jana limeweza kumalizika kwa maana na mshindi ameweza kupatikana wa ngao ya jamii ambaye ni Young Africans. Nipo na shabiki ndakindaki wa Yanga, wengi wanapenda kumuita kwa jina la Kichefuchefu. Vipi kwema?
Kwema mzee, kama kawaida.
Mambo yanaenda
Bana, unamshukuru Mwenyezi Mungu, pumzi imepatikana, ukiamka salama sema alhamdulillah. Mshukuru Mungu wako kwa dini yote ile.
sawa sawa. Kwa kikosi ulichokiona chenu nyie cha Yanga jinsi kilivyocheza dhidi ya mtani wenu, unafikiri nataka uniambie ni kikosi cha design gani kama ulivyokiona?
Lakini kiubora wa uwanjani na kimpira jana, kiukweli kabisa tulikuwa tunapigwa Yanga.
Ulikuwa unaiona hiyo?
Niliona mapema.
Mlikuwa mnapigwa.
Haki ya mama alikuwa anapigwa. Alikuwa na shabiki mmoja ni mtu anachungwea. Anaitwa Ali Ndovu. Makonde huyu mfupi mfupi wa Simba lekanae Beneti. Bishi sana jamaa huyo, ipo siku utakutana naye huyo. Dalali huyo.
Sawa?
Utakutana naye siku. Tumekaa hapa na hapa.
Ehe.
Namwambia mtani, leo umenikamata. Sema tu kilichokuwa kwenye timu yako hakuna finishing player.
Ah, finishing play kwa hamna.
Hakuna Simba hakuna. Na huu mwaka wa tatu si wa nne hawana. Wanasajili kweli kweli vigogo lakini hawana finishing player. Na ndio maana wanafukuza wengi, wanashindwa kuwa tatizo, wakajua tatizo la mtu mmoja. Hilo kwa upande hilo watani zangu watanisamee, huo ni ukweli tu. Finishing player Simba hakuna. Na kama ingekuwepo tulikuwa tunakula goli 4 kipindi cha kwanza.
Mlikuwa mnapigwa nyie.
Tulikuwa tunapigwa zalani, yani hesabie Kibu. Anafika Guardiola afumba macho. Ndio striker timu ya taifa huyo. Tumuombe Mungu. Serious nakwambia, kama ndio vile. Tumuombe Mungu.
Fike mbali tena tena.
Kwa staili ile, striker anafumba macho kwa kipa tena Diarra kamzoea. Hayo mkutana na Morocco kama wale. Sio yale yale ya siku ile yale.
Kwa kusema jana mpira jana wenyewe mmecheza mbovu.
Soma mpaka kwenye takwimu zile kipindi cha kwanza kinaisha. Wanaongoza Simba kwa 52, Yanga 48. Hiyo position.
Tafsiri yake nini yani?
Tafsiri yake wamekuzidi
Kila kitu.
uwanjani kwa wakati huo, yani kwa kipindi kile chocheza umezidiwa. Yaani ukiona ball position imekuwa juu ya mwenzako inamaanisha wewe umezidiwa kimpira.
Ah.
Soma soma, umezidiwa. Ungekuwa kazidi Yanga ingeandikwa huko. Hata kubishi. Hilo mimi naongea ukweli. Walituzidi na alikuwa atupiga hata goli 5 kipindi cha kwanza. Lillahi mimi nakwambia.
Simba.
Unafikiri? Walikuwa watugonga kwa upe. Finishing player tu hawana hawa jamaa. Sio melogo na nani yani.
Ndiye mtakiwa mleta tano.
Na sio itakiwa tulikuwa tunapigwa 5. Chukulia mfano tu. Kama Kibu angeamka na akili ya Kimarekani sio akili ya Kibongo ingekuwaje?
Hiyo ndio tano kwani mabeki wa Yanga pale hawafanyi kazi muda huo kikosi cha Yanga hakifanyi kazi.
Hakuna. Mimi game naiona kama ya tatu au ya pili naiona kiukweli tangia watoke timu ya taifa mabeki wetu wanakatika ovyo ovyo. Wanakatika ovyo ovyo. Hilo kwa mimi mtazamo wangu.
Ndio.
Half back line ya Yanga inakatika na ndio maana inaruhusu mipira mingi kwenda kwa Diarra, na mfano si umeona jana au ile tu ngao ya jamii, japokuwa ilikuwa mechi tunacheza na ndondo ya watu wa ligi kwao kwa 8, lakini
Diarra man of the match.
wewe Diarra cha nayo tena Simba walimta Diarra ndo kaja kama Diarra yule wa kwanza yule anauchwa kutambulika, sio mwenye dharau. Diarra good jana alifanya kazi kubwa sana. Diarra jana ndo kaibeba Yanga na kufuta magoli ya Simba, japokuwa tumewakunguta
Sasa nyinyi jana mlikuwa mnafeli kitu gani?
pale. Ukiona kufeli hakuna wote, akufeli na nini pale? Mbinu za kocha zipo out point pale, tufiche ficheni. Mimi sifichi kitu bwana wewe. Sifichi, naongea ukweli. Na hawa makocha wawili hao kutokea kwa Madiba wasema piano hao. Kuna mmoja mwezi wa 7 ufika tamwacha mwenzie hapa. Lillahi mimi nakwambia.
Wataka kusema nani?
Mtajua wenyewe, mimi nikiongea mtasema oh watanifia njiani, lakini mimi kwenye nafsi yangu nitakuja kuambia.
Wataka kusema Fadlu na Romain Folz.
Mmoja anaondoka au wote hawana mbinu.
Mmoja anamwacha mwenzake. Mbinu hawana wote.
Hawana mbinu. Fadlu kama ingekuwa na mbinu Simba kwa na yua Yanga kipindi cha kwanza hata goli 6. Serious nakwambia.
Kumbe.
Tuache ushabiki tu kwa sababu wanalipwa hela nyingi. Hasa nichukulie wewe Fadlu na huyu kocha wa Yanga na mchukua Mkwasa na Mgunda, utofauti wote rangi tu. Rangi tu kaka.
Kwa na Romain Folz umesema Fadlu angekuwa na mbinu Yanga angefuta goli 6.
Tunge mapema tu.
Roman
Mapema tulikuwa tunakufa. Yaani kama ningekuwa mimi ndio namsaidia kocha jana. Kwanza pale mbele kwa ile namba 9 ile. 10 ingemweka Pacome, 9 ingemweka Boyeli.
Boye jana hajacheza.
Kacheze ndio maana nakwambia tuache ni yaani tukiongea mzee tuko tunaifunga Simba mapema. Boyeli mtu.
Mpaka nje. Ekuwa mwika kaingia dakika za jioni.
Anatuletea mambo ya kitoto.
Ekuwa kaingia dakika.
Anapigwa pasa, chukua mpira yeye karibu na kipa, anacheka cheka, anacheka mara mbili. Na wewe kuwa wewe, sisi wa Tanzania.
Hilo onyo kwa kuwa.
Hilo onyo kwako. Tumekupenda sana ulivyoingia, tumekupokea. Ukitukera tutakuchukia mpaka unaondoka. Hatutaki utoto uwanjani.
Kwani unachofanyia ni utoto?
Watu wanalipa hela bwana wewe.
Kafinywa watu pale.
Je, nikuelezee ndugu mtangazaji. Watu ngoja kaka, watu wanabeba viroba, wanaendesha bodaboda wanaumia.
Mtu kawekwa chini pale.
Umeona? Watu kwenye madaladala wameacha kazi zao, ngome jana wamefukuzwa kazi kwa sababu game kama ile. Alafu unaaminika na washabiki karibu 60,000, unachukua mpira unakimbia kama vile utoto utoto. Alafu watu wewe acha masiala bwana wewe.
Wengine wamenyimwa wako na wake zao wengine.
Na kwamba sio wake mpaka watoto wameingia mle. Watu wameingia mpaka na wake zao na watoto kwa sababu ya kumuona Ecua. Ecua anachukua mpira tuta masiala ya kwanza. Tukajua bahati mbaya, ya pili tena, ya tatu.
Si alikuwa anafinya.
Anafinya nini sasa kama unafinya?
Mbona kiende dunia anataka
Sisi tunataka magoli, hataki mbwembwe mbwembwe peleka ulipotoka bwana wewe. Yaani mbwembwe apeleke alipotoka, sio katoka mpira magoli. Na ndio maana kama uliona kuna mchezaji mwenzake mwisho alimfuata na hisi kwa ishara inaonekana kabisa, anambia wewe huwajui hao.
wajua siku
Walimtoa mchunga kwa bakola hao, endelea. Ndio sisi. Lakini kiukweli jana hata goli tulilopata sijui, lakini
wanakwambia ile goli la offside. Ni kweli mmepewa goli la offside?
unajua mimi ndo napoilamugia Azam sehemu moja tu, Azam TV. Wenzao Ulaya wanakuna kamera mpaka matakoni kwa nyuma huko. Mshabiki hapati tabu yani kwa VR.
VAR
Kwa mimi kabisa, kwa mimi binafsi yangu, Lazimeni ameharibu mpira.
ameharibu mpira.
Aliharibu mpira Lazimeni.
Ameharibuje mpira?
Kwa sababu haya mambo yanaanza kutokea tunayaona haya. Hapa haijalishi Yanga, narudi kwenye utaifa na naongelea swala la mpira. Japokuwa mimi ni Yanga. La mara nzimeni kweni makini. Habari kuja uwanjani na matokeo yenu mnakuja kutuharibia ladha za mpira, muache.
Wanataka kusema kwamba mtindo wa msimu uliopita wanataka kurudi tena.
Mapema unaonekana. Alafu nauliza Tikaria kanaongea kauli kama ile, oh mimi si marefa si
Lakini marefa bora wote walikuwepo, kuna Kayoko alikuwa kama alafu kuna Arajiga ndo ambaye mwamuzi mkuu alikuwa.
kaka, alikopo Yesu, alikuwa Muhammad, alikuwa Musa, alikuwa Daudi na zambi zinaendelea. Shangaa ulikopo uwanjani pale.
Kwa hiyo mambo vile.
Kama Kayoko hajaiona ile pale, kama ile pale offside alikuwa watu wangapi pale? Au nataka niongee na wewe?
Sasa nani alinunua Simba au Yanga?
Sio kununua, hawana mapenzi moyoni, hata sipopewa hela.
Kwa hapa Simba nani na Yanga nani?
Anataka kuwapa juisi tu anakubeba kule unaja hela wale.
Mapenzi nani kabebwa?
Na ndio maana hawaendi nje. Wewe maswali yako mimi sitaki, ndio maana hawaendi nje hao. Huyu anaenda Arajiga mwenyewe yani. Haya uone mfano wake ndio ule pale jana. Umeona ule?
Umesema kuna mapenzi pale. Nani mwenye mapenzi na timu fulani pale?
Ah. Wewe sasa huku mtakazana kuja pangine. Umeona? Lakini macho yamekuonyesha. Kama ulikuwa na kama ulikuwa umeona.
Mimi nimeona kote kote.
Hakuna mshabiki atakayehadisiwa timu hizi mbili jana. Kiukweli ile mechi iko na kwenda mpaka penalty. Laza ingepatikana. Lazimeni aliyekaa tu watano kabla mpira. Ndio maana kipa Simba goli lilivyoingia kamfuata. Yule ana akili timamu, sio chizi. Mimi siwezi nikasema Kamara chizi au ameact. Kile kitu live.
Kwa hiyo nakubali mmepewa goli offside.
Hatujapewa sisi, tumeshinda goli, kashinda Pacome. Sema kama alishinda kupiga kuonyesha kibendera ile Lazimeni wakamtafute wao. Si hatuhusu, lakini kazingua.
Ila goli mmeshinda.
Ah, wewe utakataa vipi sasa? Umegewa la sikukuu, hela sikukuu uzembe wao wenyewe.
Uzembe wao.
Sasa kwa wenyewe sasa maka misemo yao, sasa tujui hiyo.
Nyie kidogo mshachukua kikombe mmetulia. Ya kwanza hilo.
Kama kawaida.
Mnahesabu.
Tumehesabu ile wala kwanza ile wewe tulia.
Bado mangapi hapo?
Tulianzia wapi? Rwanda.
Rwanda.
Kutoka Rwanda tukaja wapi? Ngao jamii hiyo.
Ya jamii. Kinachofuatia
Ligi hiyo. Na kama tutacheza mipira ile Simba na Yanga, huko tunapokwenda huko ndio tunaenda kufanya comedy.
kuna
Tuwe serious.
yatafanya
Comedy. Wewe tangia uzalio mdogo wangu ushasikia kula Lazimeni Bongo kaenda kuchezesha kafu.
si Arajiga.
Huyu bahati mbaya tu bwana wewe. Yaani huyu Arajiga mwenyewe kwenda kule kafu tumeonewa huruma kwa sababu kuna baadhi ya viongozi hapa Tanzania wameenda kindakindaka, sasa ni viongozi wa kafu umo umo, kwa hiyo maana sisi tutolewe mtu.
Engineer Hersi yupo pale.
Na ndio maana kwamba hivyo huruma.
Kwa maana anapotokea rais wa vilabu vyote Afrika na
Rais wa vilabu vyote anapotokea ama na tuchukue mmoja tumwekee huku, huruma engineer ile. Lakini mimi Tanzania bado tusiongopeane. Marefa Tanzania wapo.
ila wapo.
Sio kama hawapo. Ila sasa waache macho ya pande mbili.
Kuna macho pande mbili.
Watu wamesajili mwaka huu na wametumia pesa zao na wanahitaji mafanikio.
Sasa ikiwa tunaanza mapema malazimeni waruhusu magoli kama vile eti lazimeni kakaa tu watano tu, anaona tukio kabisa huyu karudi kaenda katoka kaingia kapiga goli. Mimi Yanga sishangilie mchezo.
Lazima ushangilie.
Kumpiga mtu mara sita mchezo.
Hivi kwenye hiyo furaha ya kumfunga mtani wako mara sita, amekuwa unamdunda Fadlu mara 4 mfululizo. Hiyo una furaha design gani au unajisikiaje?
Na kwanza huyu msauzi Nunda.
Nunda kumbe
Huyu Fadlu Nunda baba. Unajua mara nne ukipigwa na mtani wewe unakuwa chizi.
lazima ukimbie.
Uli mwonaje pale nje bwana?
Alikuwa kakunja sura.
Kakunja kweli. Yaani mimi ndio maana nakwambia mwezi wa 7 hapa mmoja hayupo hapa. Hii ligi imeanza hii. Kama marefa na malazimeni wa TFF mtakuwa sahihi, mkae mwelewe, sikizeni maneno. Kuna wabeba viroba, kuna wachipa mchanga, kuna watu wanaombaomba huko rodi. Mkae mwelewe, kuna watu wabeba mizigo kwa Wahindi, kuna boda, kuna bajaji, kuna hao wote wanapata hela kwa ugumu, afu ndo mashabiki wanaokuja taifa. Sasa mkituletea habari kama hizo zilizopita mwanzo, tutasameana.
Unamaanisha kitu gani leo?
Wanaelewa.
Unajua.
Tunatoa hela sisi, hatuje majani taifa pale. Kuna Utanzania mwingine inabidi tuongee ukweli. Ifike mahala kwenye swala michezo tufungiane ukweli. Kama mimi mshabiki binafsi yangu naongea kwa mapenzi yangu kwa lazimeni wa jana ingekuwa mimi nipo TFF yule kwao nje kabisa na ligi kama hajaanza.
Unamcheka. Umuingize.
Hatua tano. Hujaona? Mimi nipo Gongo la Mboto nimeona kwenye TV. Wewe hatua tano hujaona kweli? Yeye kweli ni mtangazaji.
Sasa si upo TV pale upo live huwezi kuona hivi vitu kama.
Japokuwa ni msifu na Pacome, kwani ni mchezaji professional ana uwezo kuandaa jambo lolote. Na refa kaingia au lazima kaingia kwenye mkenge. Sio hawa tu tuseme kila mkila hata huko.
Wakwambia kilichotokea kwa Pacome ni kama tukio lilomtokea Messi, kwa maana Messi alipigwa pasi fulani hivi akaiacha ikapita, ikamfikia mtu mwingine akamrudishia tena Messi, Messi akashinda.
Ndio. Yeah.
Ndio kilichotokea kwa Pacome.
Yaani upo, yaani unajua kuambia kitu kimoja. Hapo ndo unatafuta mikamera ya Azamu ilivyokaa sasa. Muda mwingine tunashindwa kuelewa. Mkigewa zamana ya kuchukua mipira kama hii, tumewaamini, muwe makini. Muda mwingine kwenye matukio mnatuboa sisi watazamaji vibandani huku, vibandaumiza tunaona live. Kuna baadhi ya matukio hayarudiwi. Umeona? Na kuna baadhi ya matukio yanarudiwa. Sasa tunataka tuone kitu live. Huu mwaka huu ligi inaanza kivingine, watu wamesajili kivingine. Kwa hiyo tunahitaji umoja, ushirikiano katika jambo lolote la kimichezo. Hatutaki timu yoyote wala ubaguzi sehemu yoyote. Tunawaamini Azam TV, wapo vizuri na waendelee kuwa vizuri. Tunaombea dua. Ila tukirudi kwenye swala la mpira huko, marefa na malazimeni, jamani, chonde chonde jamani. Mmeanza ngao ya jamii tu mmevurunda. Hapa tu hatubembelezani, tuambiana ukweli. Mmevurunda. Wamezingua.
Pigwa chini.
Ngoja kwa mmezingua. Mimi Yanga nimefurahi, nimeshinda mara 6. Hilo goli lenu.
Washaanza kulalamika Fadlu bwana hatupeleki mbali eh.
Nimekuwa mimi unajua kuna kitu nimeshakwambia hapo mwanzo. Hawa makocha hawa, mapiano hawa. Sisi tumelogwa nini wa Tanzania kia Mungu na sisi yani. Sasa hawa si bora ungemchukua Mgunda huko kumweka Mkwasa tu. Sioni tofauti zaidi ya rangi. Wana mbinu gani sasa niambie pale?
Hizo hapo mmeshinda kidogo.
Iko wapi? Fadlu Simba inaingia finali shirikisho. Tazama ubora aliye shirikisho alikuwa Simba kipindi kile.
Uone ulichokifanya kwa jana.
Kafanya nini?
Fadlu kamiliki sana mpira afu nyewe mmeshinda goli. Kwa kuna uwezo.
Kaka, hayo sasa mambo ya Mandonga mimi siyataki hayo. Hayo ni mambo ya Mandonga hayo. Mandonga kamiliki mchezo mzima kapigwa mbili tu chali. Sasa ni Mandonga mimi nasema. Yaani ukiona mshabiki anaongea kauli sana Mandonga tu. Umeona? Lakini mwenye kujua na kutaka ukweli wa soka na kujua mpira, haijalishi timu, haijalishi klabu yoyote. Mimi silishi na kiongozi wote wa mpira, naongea hapa. Mimi ni mshabiki wa Yanga. Nimefurahi kuifunga Simba mara 6. Ila lazimeni umezingua.
Lazimeni kazingua kwa kumalizia malizia la kusema.
Kwa kumalizia, kwa tuombee dua timu zote mbili zinakwenda kimataifa. Waende wakaipeperushe bendera vizuri, na sio mbili, nne. Naanza kwa maswahaba zangu Singida United au Big Star. Kina Ucho hao.
Black Stars.
Black Stars. Naombea dua akafanya mambo mazuri.
Kina Chama.
Tupo nyuma yenu, tuwashangilia. Ukija kwa Azam, mashemeji zetu hao. Shemeji zangu Azam. Unajua si Yanga shemeji zetu Azam bwana.
Okay.
Mke mkubwa si unajua? Ndio yule wa jana alivishwa shela. Oh.
Kuna Yanga. Ninachojua Costi ni shemeji, ninachojua Azamu ni shemeji, ni maua. Costi ni shemeji, ni maua. Azamu ni shemeji, mke wa Yanga tu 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 tu. Ame mke wa Yanga tu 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 Simba. Hapo ndo tumemalizia. Uko na mtu anakupiga pacha mara sita, wewe kidume. Wakajipange bwana. Wasaza kumzushia Mangungu ndio wataanza hao. Nakupa live. Hatuna siku 10 utasikia Mangungu si alibakia hapa Simba wa nini? Mangungu si hivi, wataanza.
Sawa sawa. Bwana, tuishie hapo hapo Mangungu, vitanzo tutaanza kusikia vilio kuhusiana na Mangungu, tumalizie hapo hapo. Wanamuita shabiki chifu chifu. Mimi nakushukuru.
Ali halisi naitwa Shabiki Kichefuchefu ama Kimbeo ali maarufu, mzee wa kutoegemea upande wote, kusimamia na kuongea kile nilichokiona. Sikulazimishi, sitaki uamini nayoongea, naamini yangu niliyoongea. Lazimeni amezingua.
Shukrani sana.